Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Hassan Suluhu, siku ya leo ameweza kufunguka maneno mazito kuelekea katika michezo miwili ya kimataifa kwa ngazi za vilabu, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa, na mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, ukiwa ni mchezo hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, siku inayofuatia, yani siku ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakuwa na kibarua kizito majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa wakimenyana na TP Englebert Mazembe, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuelekea katika mechi hizi mbili za kimataifa, kupitia Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu ameweza kufunguka maneno mazito na ameweza kufunguka maneno haya kuweza kuwa motivate wachezaji pamoja na benchi la ufundi ili waweze kupata ushindi katika mechi hizi za kwanza. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5 kila goli litakalofungwa na Simba au Yanga katika michezo yao inayochezwa wikendi, wawakilishi Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika. Taarifa hiyo imetolewa siku ya leo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa leo Dar es Salaam kwenye semina ya wahariri iliyoandaliwa na shirika la reli Tanzania TRC, ambapo Msigwa amenukuliwa akisema maneno yanayosema hivi: Rais Samia amenituma niseme kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5. Kazi kwenu wachezaji, ukifunga magoli mawili una shilingi milioni 10. Lengo lake pamoja na kufunga magoli, timu zetu lazima zishinde kwenye michuano hii. Ikumbukwe Simba ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa Afrika na watacheza dhidi ya Raja Casablanca Jumamosi uwanja wa Mkapa, wakihitaji ushindi ili waweze kujiweka pazuri katika kundi, wakati Yanga wenyewe wanacheza Jumapili kwa Mkapa dhidi ya TP Englebert Mazembe ya Kongo katika mchezo wa kombe la shirikisho. Wote wanahitaji ushindi ili kumaliza nafasi mbili za juu na baadaye kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mara baada ya rais kutangaza dawili, kwa upande mwingine watu wameweza kwenda mbali zaidi na kuasa wachezaji wanaopata nafasi ya kucheza basi wacheze kwa ushirikiano, na kama magoli watengeneze kwa ushirikiano na si kuwa wa binafsi, na waweze kuweka labda kwa mfano yakipatikana magoli 4 ni milioni 20, basi kila mchezaji aweze kunufaika na pesa hiyo. Lakini ndio hivyo, rais amesema ananunua kila goli ambalo litafungwa na timu ya Simba ama Yanga katika michezo yao mikubwa ya kimataifa. Hii yote ni kuongeza nguvu na kuweka hamasa kwa timu hizi za Kitanzania ili ziweze kufanya vizuri katika michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF barani Afrika. Sasa kama ni mdau wa michezo, taarifa za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulinunua kila goli ambalo litafungwa na timu hizi kubwa mbili katika michuano ya kimataifa, taarifa hizi umezipokea vipi? Unao nafasi ya kwenda kucomment hapo chini kutoa ushauri kwa wale wachezaji ambao watapewa nafasi ya kuanza kucheza. Kwa hiyo nenda kadondoshe maoni yako hapo chini eneo la comment. Asante, bye bye.